This is our phone number. We are available 12 hours. You can give us a call for any question and assignment.
Hey, hello, hello guys. How are you? How are you doing? Karibuni, you are welcome. Karibuni tena, karibuni kwenye YouTube channel yetu. Tunapatikana kwa jina la Sport Nami. Guys, kindly tunaomba msiache kusupport YouTube hii, kushare, like and subscribe. Leo nimekuletea ni video, surprising video guys. Tumeingia kwenye mambo ya real estate. So kama unahitaji, una pesa zako, unahitaji kuwekeza, so welcome, welcome again guys. Leo nataka kuonyesheni mashamba ambayo kama uko na pesa zako basi tutafute. Hapa Canada, tuko London, Ontario, unaweza ukaja ukanunua mashamba na kuwekeza. Kuna mashamba mengi sana, inategemea unahitaji eka ngapi. Leo nitakuonyesheni shamba la heka 3 ama 4, na situkupeni bei yake halisi, lakini kama uko tayari basi teka namba ya simu hapo, au utatutafuta, tutaongea, tutakufahamisha kitu gani cha kufanya kama uko tayari kwa ajili ya kuwekeza. So get ready. Hapa ni sehemu tulikuwa kwa sehemu nzuri sana, ni sehemu ambayo ni naweza nikaita unakula kuku wa mrija, ni sehemu ya biashara kabisa. Kama ukiangalia sehemu around hapa utaona kuna makampuni mbalimbali yako, kuna biashara mbalimbali zinafanyika, lakini kuna maeneo ambayo yako empty na haya yako tayari kwa ajili ya kuwekezwa na yapo katika marketing yanauzwa. So stay tuned guys, and remember usisahau kushare, kulike kwenye na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Sport Nami. Kama unavyoona hapa kuna Empowers Carnet Street, kuna kampuni ile pale iko pembeni yake, lakini pia kuna makampuni ya maboti, wanatengeneza maboti, ila hii ndio ardhi ambayo nilikuwa nazungumzia kwamba ukitaka kuwekeza unaweza ukapata urefu wa heka 3 kutoka hapa hadi kule. Kama unavyoona hapa vinaingia viwanja vya mpira si chini ya viwili au vitatu. Huu ni ukubwa wa hii sehemu. Nitakuchukueni mguu kwa mguu, foot to foot. Tuzunguke pembeni ya ile eneo tuliangalia lilivyo, full fertilizer ukitaka kufanya kilimo, lakini ni eneo ambalo linaruhusika kufanya biashara ya aina yoyote ile. Unataka kufanya kampuni, truck yard, farming, any kind of business unataka kufanya hapa, basi ni sehemu ambayo unaweza ukafanya na ukaona tija yake nzuri, hata kuwekeza kwa maisha ya baadaye na familia yako na watoto, basi ni sehemu nzuri. Utakapokuwa unahitaji ardhi, please feel free kutuona, feel free kutuona. Namba ya simu nitakuwekeni hapo, mtaona. Hii ni sehemu yenyewe unavyoiona, ni sehemu nzuri, iko fresh, iko safi kabisa. Tazama majani yanavyoota hayo, sehemu iko na rutuba, haina hasara, haina mambo ya kuchimbwa chimbwa, kwa sababu unaweza kukutana ukanunua ardhi ni sehemu nyingine ukakuta imechimbwa chimbwa, naona, lakini ardhi ipo safi kabisa. So I'm gonna take you guys around to see it, how does it look like. If you are ready to investing, please feel free to give us a call. So I will work for you guys. Yeah, I will work for you guys, no problem. But I'm gonna take you guys around to see exactly how this place is look like. As you can see, look at how far from here. You see? Look at this. It's almost heka 3 either plus. Uko tayari? Tutafute sisi, tutakusaidia na timu yetu jinsi gani ya kupata maeneo kama haya na kuwekeza. Kuwekeza ulipo kokote kule, sisi tuko tayari kukusaidia. Kama uko tayari mwenyewe kuwekeza hapa Canada, basi sisi tuko tayari na tumejitolea maksudi kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu mbalimbali ambao wako maeneo ya nyumbani, wanaofikiria labda wana pesa zao, wanataka kuwekeza nchi mbalimbali, lakini hii ni nafasi ambayo ya kuwekeza hapa Toronto, Canada. Angalia upande wa pili huu, kuna kampuni hii, yani sehemu ambayo imezungukwa na mafactories kule huku. Sehemu ambayo imezungukwa, sehemu iko fresh kabisa, very nice, empty. Unaweza ukaplan ukajenga unachotaka, unaweza ukalima, unaweza Unachotaka wewe, any type of investing. Mbona hapa pembeni kuna maboti ya aina mbalimbali. So feel free my friend, feel free. Yeah, kama uko tayari kutaka kuwekeza, eneo unaliona ili hapa, nalitembea eneo, nimeligawa kati na kati, naliona lilivyo. Eneo sio baya, talizunguka tena upande wa pili, mliangalie zaidi. Naona eneo lilivyo, mpaka wa humu ni alama hizi hapa, unaona kuna beacon hizi hapa. Huu ndio mpaka wa beacon hizi, zimewekwa alama. Hilo ni shamba la mtu mwingine, lakini huku ni kwa mtu mwingine. Na ukitaka hapa hapa bahati yako unaweza kupata maboti. Ukishakuwa jirani na hapa na hawa jamaa, basi unaongea nao, unafanya biashara aina mbalimbali. Hii sehemu hapo ukishapiga fence yako, unaweza ukafanya pirika mbalimbali za kibiashara. Unaweza ukafanya mambo mbalimbali ya kibiashara. Wacha niwazungushe kote muangalie hii ardhi, alafu please send your comment kuhusu hii sehemu unaionaje? Unaiona ilivyo huku kote. Mbona shamba lilivyo hili ni kubwa sana, eneo kubwa sana. Nimekumbuka tumeanzia kule, tumezunguka kote huku. Tumeanzia kule kote. Hapa vinaingia viwanja vya mpira vingapi? Vinafika kama viwanja 4 mpaka 6 vinaingia hapa. Ni shamba kubwa sana, liko square. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, uko tayari kuwekeza. Jisikie huru, jisikie huru. Taweka namba zetu za simu hapo, feel free kutupigia simu kwa ajili ya mazungumzo zaidi, jinsi gani ya kufanya mpaka uweze kufanikiwa. Basi feel free, yeah, feel free. Na kama mko timu mnataka kuwekeza kama timu, hapa mbona kuna mashimo? Je, nikavutwa tu. Naona mashimo design makubwa tena ya mara, ya nani ya skunk na nani wale ndio wanakuwa wanakaa kama wale wadudu kama kwa kweli nasema mabuku. Angalia huko raccoon na other animals ndio wanaishi hapa. Umeona eneo limewekwa alama kabisa, eneo zuri safi, unaweza kutumia kwa taratibu ya biashara yoyote ile kama storage nini. Eneo liko zuri kabisa, naliona lilivyo, eneo safi, eneo zuri. Uko tayari kuwekeza wewe. Tena hapa unaweza kuweka matraki yako kama vile huna fanya sehemu kama nyumba ya kukaa temporary, unaweka matraki yako hapa, basi ushakuweka traki zako kama zile pale unatengeza design kama ya nyumba, na maeneo mengine unafanya fasi nyingine, unaweza ukaweka sehemu nyingine nusu ukafanya pilika zako wewe, anaye, alafu maeneo mengine ukafanya kukodisha unavyotaka wewe mwenyewe. Jisikie huru, jisikie huru. Sisi tuko tayari kukutafutia eneo sehemu yoyote ile. Tutakuwekea namba zetu za simu hapo, utatupigia simu. Maeneo ya kuwekeza ndo kama haya. Kama uko unahitaji kuwekeza, basi tupigie simu, tutafute, tutafanya kazi na wewe, usiwe na wasiwasi wowote. Maeneo ni haya hapa, eneo ni kubwa zaidi. Hebu angalia, angalia upana wa mraba haya maeneo. Hii ni heka ngapi? Almost natoka heka 4 hapa jamani. Hizi ni heka 4 au mozen, si mchezo. Eneo ni kubwa sana. Eneo ni kubwa sana. Ukitaka kujua gharama labda itakosti kiasi gani, basi tutafute pembeni. Kuna mambo mengine ni ya kuzungumza pembeni kama uko serious, lakini sisi tunataka kutoa nafasi, opportunity kuwaonesha wenzetu. Najaribu kuangalia mpaka wa hapa ni upi, kwa sababu naona kuna ingiliana na huyu na kule sioni beacons. Inawezekana ikawa beacon ni hii hapa ndio mwisho kwa maeneo ya kuendelea na huku. Yeah, kwa sababu najaribu kuangalia kuna beacon iko wapi. Inawezekana ikawa beacon hii ndio inaelekea na huku, kwa sababu kule sioni beacon nyingine. Either inawezekana ikawa imeendelea na mbele kule, lakini kule no, inaendelea na kule mbele. Ya, hii eneo inaendelea kule mbele na mpaka wake ni ile fence ile kule. Kwa hiyo acha nikuchukueni mpaka mbele moja kwa moja huku. Wazi kabisa kama kuna watu sasa hivi wanalitumilia ile eneo ambalo sio lao. Yeah, kama ukiangalia utaona wazi kabisa kama kuna watu wanatumia hili eneo. Hawa ni majirani na huo ndio jirani mwema. Yeah? They are using this place, lakini don't worry, watu wanakwenda na mipaka na beacons. Beacons ziko wazi kabisa, hizi hapa zinaonesha. Kwa hiyo hata mimi najisikia sijaingia sehemu ya mtu bado, bado niko katika mpaka wa kiwanja hichi hapa. Ni kikubwa kutoka kule Sijui kwa baina ya beacon na wote wameweka magari yao kwenye property ya watu, sio property yao, na wengine wamefanya ni storage. Yeah, naona beacon ni alama ya beacon hapa. Sasa huu ni uharibifu wa kutupa takataka. Hii ndio alama ya beacon. Beacon ni hii hapa. So from here all the way down there and inakwenda na mpaka wa huku. So don't worry, hawa wote wameingilia huku, lakini hii ni eneo ambalo linatoka hapa kuelekea kule chini lote. Hili ni eneo la kimoja kutoka hapa, kutoka kwenye hii beacon hii kuelekea mpaka kule, alafu nitakuchukueni all the way straight kwenye maeneo haya ya hapa. So msema, okay guys, I'm getting some direction here.
Setting up a ride right here for a week, just so we can get inspected.
Okay.
Because, okay.
Don't worry, don't worry, it's okay, it's okay. You can use it now.
But no, from there over, yeah, that's belongs to you guys, okay?
All the way down there. Okay, no problem, no problem.
Very much.
All right, all right. Okay guys, so kama nakuonyesheni wanasema kama sehemu wanatumia tu temporary kwa sasa hivi, eh?
Down because the economy was just
Yeah.
Economy.
down in general. I think every business was down last year.
What is planning on putting here?
Hmm?
So we're the same thing.
What is planning on putting here? I'm putting here.
Stay kukaa hapa just kuonyesha tu, hao ni maneighbors. Ile mrefu namuona ni tajiri mwenyewe na anatumia hii sehemu kwa storage yake ya mapembea. Oh, look at this, look at this. Wow, look at this guys. Wow. Hey guys, sasa tukiendelea kuonyesha mipaka ya maeneo ambayo hawa kama unavyoona hii sehemu wameweka vitu vyao kwa ajili ya wameweka kwa ajili ya temporary maekezo ya kufanyiwa mambo ya city, wa ukaguzi, wanakuja kufanya ukaguzi. Kwa hiyo huu ndo mpaka hapa kuelekea kule, kutoka hivi unavyoona ile alama ile kule chini imewekwa kia na nini ya beacons inakwenda moja kwa moja kama ulivyoona hili eneo. Hili eneo ni rasmi kama unavyoliona, lipo kwenye kuuzwa, tuseme hivyo, tuweke wazi kama lipo kwenye soko. So kama unahitaji kuwekeza, sio hapa tu, maeneo yako mengi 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 sana, mengi sana. Na sasa hivi kutokana na hali ya uchumi ilivyo, bei zimeshuka za ardhi. Na hali ya uchumi ilivyo, bei ya ardhi imeshuka. Kwa hiyo ndugu yangu, kama uko kokote kule duniani unataka kuwekeza, basi tafadhali tutakuwekea namba za simu hapa, tupigie simu au tuma comment yako, tutafute ili tukusaidie jinsi gani ya kuweza kuwekeza ndani ya Toronto, ndani ya Canada, kuwekeza kwenye ardhi. Ukitaka masuala ya nyumba haya, sisi hatuingii sana kwenye mambo ya nyumba. Sisi tuna focus more kuhusu land. Kutokana na ardhi. Kumbuka masuala ya kuwekeza kwenye ardhi kuna taratibu mbalimbali, kuna sheria mbalimbali inapasa kuzifuata ili uzijue, usije ukavamia tu. Lazima ukutane na watu ambao wako na experience tuweze kukusaidia jinsi gani ya kuweza kufanya, taratibu gani za kuzifuata ili uweze kuwekeza na isiwe mambo ya kudanganya danganya, mambo ya feki feki. So kuwa tayari kuwa na sisi kwa ajili special ya kuwekeza ardhi. Ni unaiona ilivyo hii hapa, ardhi ni kubwa, ardhi iko barabarani kabisa. Kama unavyoona tuko chini ya barabara hapa, tumezungukwa na makampuni ya aina mbalimbali, makampuni ya aina mbalimbali. Tizama kule, tizama huyu jamaa mwekezaji huko. Hii ni sehemu ambayo anasema yeye na mkewe wamewekeza, yeye na mkewe wanashughulika na masuala ya nini? Masuala ya mapembea pembea, carnival, mambo ya mapembea mapembea hayo, wao ndio sherehe zao hizo. Na huu hapa ndio mpaka wa hapa kwenye hii box ya Bell. Si umeona? Hata kuweza kuka sehemu yako ya kupaka parking unaingia tu. Na hii ni sehemu ya wazi kabisa, kama mza hata ukaingilia kwa hapa. Si umeona alama hii? Hii ni sehemu sasa inakuwa ni ya kuingia nyote. Na box hii hiyo hapo ya huyu hapa 147. Yeah. So hii inawezekana ikawa ni sehemu ya kuingia nyote. Festival Carnival Company. Hawa jamaa wana ile masuala ya carnival kama unavyoona hapo. Wale masuala ya carnival, lakini wewe utakuwa jirani zako na ujirani mwema. Kwa hiyo wewe unaingia tu hapa. Na unaweza ukatengeneza sehemu yako hapa ya kuingilia ukawa umewekeza hapa. Eneo lipo kubwa, eneo zuri kabisa, eneo safi kabisa. Huna sababu ya kugumiza kukwama kwama. Feel free, tuko tayari kukusaidia ndugu yangu, wekeza. Na usisahau Our YouTube channel yetu inapatikana kwa jina la Sport Nami. Kindly share, like, subscribe. Land iko tupu hii hapa, land safi kabisa, ipo nice and clean. Feel free, my brother, give us a call. Give us a call. Tupigie simu kama uko tayari kuwekeza, tupigie simu. Yeah, so Sport Nami right here, guys. Anyway, msiache kushare, kulike na kusubscribe kwa YouTube channel yetu, Road to Success. Yeah. Ukiangalia video zetu ndio sisi tunapata malipo. Kwa hiyo continue kuangalia video, usiskip ads hizo, advertisements zikija hapo usiskip, wacha ziende. Hayo ndio malipo kwetu, na malipo yenyewe sio makubwa, ni senti senti, lakini kila zikija hizo ukiziacha, hata kila zikija zikiziacha, na sisi kuna tufanya collection yetu. So guys, nimekuleteeni video hii ya lugha ambayo inafahamika, hakuna mazonge mazonge hapa, wazi kabisa, lugha yako ya Kiswahili. Na najaribu kukushauri ndugu yangu Mswahili, ulipo kokote kule, tumia njia ya kuwekeza. Unawezekana kwa pesa zako zimekaa nyumbani kule, Ushafanya biashara, ushawekeza, lakini unaweza kuwekeza na nje, na ni nafasi ya kutanua uchumi wako. Unapowekeza nje, unaweza kununua ardhi hii leo ikakukosti dola 200,000, 300,000, lakini 500,000, lakini ukaja ukauza kama milioni ya fedha. Na huku hakuna janja janja, wala hakuna huku si serikali imekuja imechukua, sijui serikali ardhi yake, hakuna. Huku ukisha kuwekeza, imefika time serikali inahitaji eneo lako, basi unapoa chako, inachukua eneo lao kwa pesa nzuri ambayo unakubaliana nao mwenyewe. Umekataa, mtatumia njia za mwafaka za kuweza kuelewana. Eneo ni hili hapa, sina la kuambia ndugu zangu, nafikiri mmeliona hii. Sasa nikwambieni sehemu sasa linafika ni eka 5 aidha na nusu. Hii eneo linafika mpaka urefu wa eka 5 maybe na nusu. Eneo ni kubwa sana. Hapa nipo katikati ya eneo, unavyoona hapa nipo katikati ya eneo. Ukiangalia kona ile kule, ukiangalia kona huku, ukiangalia kona ile kule, ukiangalia kona kule, wala wameshtuka kwa sababu wanatumia ardhi ya watu. Tena siku nyingine, I hope ume understand ninachokuelezea kwamba unahitaji kuwekeza, unahitaji mashamba kuwekeza, feel free, kuwa huru, njoo uwekeze. Tuone sisi namba za simu tutaziweka hapo, tutafute, uwasiliane na sisi ili tukusaidie jinsi gani ya kuweza kuwekeza kwenye ardhi. Kuna njia za uwekezaji, kama uko vizuri unajiweza, basi sio lazima kukimbilia kununua nyumba. Kuna njia nyingine za uwekezaji ukapiga hela refu. Na wenzetu tunachokifanya saa hizi, ndugu zetu wa Kihindi, ndugu zetu wa Pakistani wanawekeza kwenye ardhi. Ardhi ndio kila kitu, na ardhi ni kila sehemu. Robert Storage ile pale jamani, angalia boti hilo hapo, kule kuna yule Carnival, mambo ya Mbeya, kule kuna sijui kampuni ya nini, sijui store, mambo ya magasi na nini. Huku kuna yani, sehemu iliyobaki ni hii tu peke yake. Sehemu iliyobaki ni hii peke yake. Unasubiri nini ndugu yangu? Kama una pesa yako ilete tukuwekezee. Tunakupa kila njia, tunajitolea sisi kwa ajili yako. Ukipata wewe na sisi tunapata. Kuwa tayari. Asante sana guys, tukutane siku nyingine. See you guys next time. Msisahau kusupport, kushare, kulike na kusubscribe kwa YouTube channel yetu. Tunapatikana kwa jina la Sport Nami. Shoulder to shoulder, bega to bega, way to success. Thank you very much guys. See you guys next time. Bye bye.